Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Mtazamaji, kumbuka pia taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa kijamii ambayo ni Facebook TV Magharibi, bila kusahau YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja katika taarifa inayotufungulia awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo Rais William Samoei Ruto amewarai wawekezaji kuwekeza barani Afrika, kwani mataifa mengi ya Afrika yamenawiri kimiundo misingi na yako tayari kuimarika ama kuimarisha uwekezaji haswa wa mataifa ya kigeni. Rais alisema haya kwenye kongamano kuhusu utandawazi na biashara barani Afrika linaloendelea jijini Nairobi. Janet Okumu ni mwanahabari wa runinga Magharibi.
Rais amesema nchi za Kiafrika zinafaa kufanya kazi pamoja ili kuunda na kutekeleza muundo ulioainishwa na mageuzi ya kidijitali. Mtindo huu unapaswa kutawaliwa na mtandao wa mamlaka ya ICT na kusimamiwa na ujumuishwaji wa mipango ya mabadiliko ya kidijitali.
And we are also hosting the Open University of Kenya.
Kuainisha sera za kidijitali katika bara zima, rais amesema kutasaidia kuharakisha azma ya Afrika ya kujiweka kama nguzo kuu ya kibiashara ya kimataifa, hasa kwa utekelezaji wa makubaliano ya eneo la bara la Afrika.
We have quite some time and we have some way to go in order to be ready for the digital economy and the future of work. Africa's internet penetration rate is 36%, which translates to 470 million users in a continent of 1.4 billion people. Current projections indicate that at the current pace of development, this number will increase by an additional 300 million people by 2030.
Aidha, alisisitiza kuwa sekta ya TEHAMA inaendelea kupanuka kutokana na teknolojia zinazoibuka na kuongezeka kwa hali ya juu katika uchumi wa kidijitali.
From wherever you came from, you no longer need a visa to visit Kenya. And it is because the artificial barriers that we have have since been brought down by technology.
Rais Ruto alibainisha kuwa ni asilimia 22 pekee ya watu barani Afrika walikuwa wakitumia huduma za mitandao wa simu. Faida za ujumuishaji wa kidijitali ni kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuongeza uundaji wa nafasi za kazi ili kupunguza umaskini miongoni mwa vijana.
Higher digital inclusion will intensify job creation and will help us deal with the challenge of poverty. Beyond infrastructure, a thriving digital economy requires the presence of a sizable and highly skilled digital workforce to build on advances in digital technology and to drive innovation and productivity, thereby creating a dynamic ecosystem which ushers enterprises into the digital economy and enables them to scale up successfully.
Balozi wa Marekani nchini Kenya, Meg Whitman, alipongeza juhudi zinazofanywa na Afrika, akisema litakuwa taifa kubwa la teknolojia karne hii.
Applying technology to aquaculture. I like to joke that we should change the name of aquaculture to fish tech so that the industry gets more investment attention. But it's not completely a joke. Today, fisheries rely on cutting-edge technologies like GPS, data analytics, and artificial intelligence that have the potential to revolutionize fishing and make Africa the world leader. And it's not just fishing. In the 21st century, farming is not just farming, it's ag tech.
Janet Okumu, Runinga Magharibi.